Wake ni mkubwa. Watu wabadilishe mindset kutoka kwenye kuajiriwa kwenda kwenye kujiajiri. Warudi kwenye elimu ya kujinini jamani, ya kujitegemea. Mtupe changamoto sisi serikali sasa tupambane kutengeneza mazingira wezeshi ili haya tunayoyasema angalau yafanyike kwa watu wachache, watajifunza kwa wengine na wengine na wengine, na baada ya siku tutawapata wengi. Niwaase vijana, mnapopata bahati ya kushiriki katika mafunzo haya, muitumie bahati hiyo kikamilifu kwa manufaa yenu, familia zenu na taifa zima kwa ujumla. Mwelewe kwamba mafunzo haya yanaweza kufungua njia yenu ninyi kwa fani zenu kutatua matatizo yenu, lakini pia kutatua matatizo ya taifa zima kwa ujumla. Tambueni yale maeneo ambayo hayajafanyiwa kazi vizuri na serikali, myatumie kama ni fursa ninyi sasa kama wasomi kuja kutatua changamoto hizo katika hayo maeneo ya kimsingi. Mimi naamini vyuo vya elimu ya juu hapa nchini vikishirikiana vikatusaidia kufanya haya yanayozinduliwa leo kihistoria kwenye chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam, hakika tutavuka. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniagiza niwatakie kila la heri katika mafunzo haya, na yeye pamoja na sisi ndani ya serikali tuna imani kubwa kwamba wengi wenu mtaenda kuanzisha na kuendeleza biashara zenu baada ya mafunzo haya, na mtatusaidia kupunguza tatizo la ajira katika taifa letu. Ndugu makamu mkuu wa chuo, siwezi kusema haya maneno niliyosema ni mengi ama machache, kwa sababu hata sijui nilianza saa ngapi na huu ukumbi hauna saa. Kumbe ungekuwa na saa ningejua nilianza saa ngapi. Nimeangalia naona saa, na kwa sababu saa hamna naweza kuendelea tu hapa. Sasa hata sijui kama nimesema mengi ama machache. Na huwa napenda kuwapa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa anahubiri, amehubiri, amefunga macho, baada ya masaa matatu amefungua macho akakuta watu wote wameondoka. Kabaki peke yake na mtu huyu mmoja. Akamwambia, wewe bwana, wewe umebarikiwa sana kwa sababu umenisikiliza mpaka mwisho. Yule bwana akamwambia, mzee, samahani, nilichokuwa nasubiri huo mkeka uliosimamia ni wa kwangu. Kama ungekuwa hujasimama kwenye mkeka wangu na mimi hapa usingenikuta. Na mimi kesho nimelala mbele zamani. Yule bwana akasema, kumbe hapa leo nimetwanga maji kwenye kinu. Lakini siamini kama leo mimi nimepoteza muda wangu hapa. Nimepata jambo kupitia kwangu, nimepata jambo kupitia viongozi wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mmepata jambo kupitia serikali yenu, kwa sababu uwepo wenu kwenye chuo kikuu hiki ni kwa sababu ya serikali yenu. Na haya yote tunapoyakutanisha leo kwa pamoja, lengo letu ni jema, kuondoa hii sintofahamu kwa vijana wa Tanzania. Kwa pamoja tunaweza, serikali na wadau kikamatana vizuri, tutafika mbali. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania yetu, Mungu kibariki chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam, Mungu wabariki wahitimu wote wa vyuo vikuu katika nchi yetu ya Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza na mafunzo haya nimeyafungua rasmi. Asanteni sana.